Habari yako mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya kwetu EG1 TV na mfuatiliaji mzuri wa akaunti za kwetu zote, popote pale ulipo, salamu zetu zikufikie kwanza. Kama kawaida, najua kwamba sio mgeni mbele yako, na kama mgeni bado hujawahi kutufuatilia kwa akaunti zangu, naitika kwa jina la Amani Frédéric Actus, ndio jina ambalo natumia kwa mtandao wa kijamii, na TikTok pia nenda kaandika EG1 TV, pia andika Amani Frédéric Actus. Kawaida sisi tunaleta vipindi, mafundisho, mijadala, hata pia majadiliano samahani, na ma interview. Na katika vipindi vyetu mara nyingi sisi tuna vipindi vinaitwa Njoo Tutafakari interview na kadhalika. Lakini hapa hatujakuja kuzungumzia kipindi ambacho tunaitwa Njoo Tutafakari interview. Nadhani wengi mnakijua sana. Lakini kama unavyoona hapa mbele tuna sijui ni shehe, sijui ni nani, kama ni Muislamu tu au ni Mkristo ambaye ameamua kabisa kuvalia mavazi ya Kiislamu. Najua atajieleza mwenyewe kwa kumfahamu vizuri, bila kusahau hapa tuko katika nchi ya Tanzania. Ndio maana mazingira yamebadilika kidogo, yani tulifanya kazi ya déplacement kidogo kwa lugha ya Kifaransa. Hapa niko katika mkoa wa Mwanza na kazi ni hiyo hiyo. Hatujaacha kabisa kuzungumza na watu kukuletea habari kuhusiana na mambo ya Mungu, tofauti kabisa na mambo ya profane au mambo ya kidunia. Let's go, tuende kwa mazungumzo na ndugu yetu hapo. Salamu alaikum shehe.
Nisingeweza kuzungumza hiyo sala kwa sababu salamu alaikum, salamu al. Sasa ala ni Mungu wa Waarabu. Sasa maana yake ninakuwa ni namtukuza sana navyokuwa hivyo.
Yaani ukitumia hiyo sala ya salamu alaikum, yani unamtukuza Mungu wa Arabu.
Naam, kwa sababu Mungu wa Arabu anaitwa Allah.
Anaitwa Allah.
Allah subhana wa ta'ala.
Anaitwa Allah subhana wa ta'ala. Yani
Tunapozungumza salamu alaikum, maana yake hiyo salamu inamtukuza Mungu wa Waarabu na Waislamu kwa ujumla.
yeah, lakini kama nimeuliza hivyo ama nimetumia salamu alaikum, nilijua kuwa ni salamu ya Waislamu. Na kilichonipush kutumia hiyo kauli kwa kusalimu, sasa nimeona kabisa umevalia mavazi ya Kiislamu. Yaani wewe sio Muislamu.
Tunataka kusema tu mimi sio Muislamu, ila kulingana na ufinyu wa fikra za wanadamu, mwanadamu anapozaliwa yeye anakomea kuangalia pale pale alipopakuta. Kuvalia hivi sio vazi la Kiislamu, ila waasisi wa madhehebu walipoanza kuleta habari za Afrika hawakutufundisha kwamba mavazi haya ni mavazi ya kiheshima, tena ni mavazi ya watakatifu wa kwanza. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanaweza kushangaa kwamba wanaponiona nimevaa hivi wanafikiri Muislamu. Mimi sio Muislamu, ila nimewahi kuwa Muislamu.
Okay, yani kwanza kabisa watazamaji waelewe kwamba wewe sio Muislamu, lakini umewahi kuwa Muislamu.
Ya, nimewahi kuwa Muislamu.
Lakini mbona sasa hapa kwetu Afrika nzima kwa ujumla, kama sijakosea, kikawaida ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, yani kwa mbali tunajua huyu lazima atakuwa ni Muislamu. Yani kikawaida tu ukiona mtu amevaa haya mavazi utajua ni Muislamu. Hii ina maana kuwa ni mavazi ambayo Waislamu wanapenda kuitumia sana. Sasa kwa nini Waislamu wanatumia sana haya mavazi?
Aha, wanayatumia Waislamu kwa sababu ni mavazi ya Mashariki, na wao walipoanzisha dini yao ya Uislamu waliyafanya mavazi haya kuwa kama ya dini, lakini kumbe haya mavazi yako ndani ya Biblia kabisa, na hata wale watakatifu wa kwanza waliyatumia. Kwa hiyo kulingana tu na namna mtu anaweza kuzaliwa na kuyakuta yale mavazi, wakivaa watu fulani wanafikiri mavazi ni ya jamii fulani, kumbe mavazi haya ni mavazi yenye heshima na mtu yeyote anaweza akavaa, haijalishi ni Mkristo au ni Muislamu.
Sasa patia wale Wakristo ambao wanaamini kuwa wakivaa hivi, yani wanautambulisha Uislamu kwa jumla. Sasa una ujumbe gani kwao basi?
Ukisoma katika kitabu cha Biblia tunaona kina Danieli walipopelekwa kwenye tanuru ya moto, Biblia inasema wala kanzu zao hazikuunguzwa na moto. Kwa hiyo manake kanzu ni vazi la kibiblia. Pia ukiangalia mavazi yale ya makuhani, watumishi wa Mungu wa madhabahuni, walikuwa wameshonewa kanzu zao ndefu. Siwezi kuzungumza sana. Kwa hiyo na hayo yote yaliasisiwa na Mungu mwenyewe kwamba kanzu ni vazi la kiheshima. Kwa hiyo mtu anaponiona hivi asifikiri kwamba ni Muislamu, ila kwa uelewa wake mdogo anaweza akafikiri vile. Lakini pia naweza nikaizungumzia dunia kwamba mtu yoyote anavyoweza kuvaa kanzu ama ya namna hii asitambulike kama ni Muislamu. Anaweza akatambulika kama Muislamu, lakini pia anaweza akatambulika kama Mkristo kulingana na namna anavyo na ufahamu.
Okay, yani watakuwa wanaelewa kwamba kuvaa hivi hajamaanisha kwa mara moja kuwa wewe ni Muislamu au la, lakini mavazi ambayo yako hata kwenye maandiko ya Biblia. Sasa mbona sisi kuna sehemu ukifika kuna mtu atakwambia kuwa hii unavaa ni kanzu, japokuwa wanawake pia wanavaa makanzu, na akiwa mjuaji sana wa maandiko atakwambia kuwa mbona maandiko inasema kuna utofauti wa mavazi ya mwanaume na mavazi ya mwanamke, au kama hili sio kanzu, kuna utofauti gani wa hayo magauni ya wanawake na haya basi?
Utofauti wake ni mwingi. Angalia tu watu wa mashariki, wanawake mavazi yao namna yalivyo yanajulikana kabisa kwamba hili la mwanamke, hata kama ukiliangalia kwa macho. Kwa hiyo na mavazi ya mwanaume yanajulikana kabisa, tukiliangalia tunajua. Kwanza mavazi ya kike kama haya yana urembo mwingi mwingi sana. Urembo ni mwingi sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya picha inaweza kuashiria kwamba hili hakika ni la mwanamke.
Haya ni tofauti kwa kutizama tu.
Ya kutizama tu unaweza ukaona kwamba hili amemodify kike na imemodify. Mfano, zikiletwa simu hapa kama simu zetu hizi, simu kama 10, mwanamke wakaleta pale na wanaume wakaleta pale, simu za kike zinaweza kujulikana kwa namna zilivyo zimepambwa pambwa vimidoli midoli. Kwa hiyo inaweza kuonyesha mwanaume aweza akafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hakujaliwa sana kuwa na mapambo pambo, anapenda ile asili, ile natural. Kwa hiyo hiyo isikupe shida.
Haya ni wakiweka hapa ya mwanaume na mwanamke, kwa kiuhalisia tu patakuwa na utofauti mkubwa sana.
Naam, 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 naam.
Okay, turudi kwenye point basi, maana kama kwenye salamu hapo mwanzo nilikosea kabisa. Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, kuna watu ambao wanakutizama kwenye mtandao wa kijamii, maana hapa tuko live kabisa. Wangetaka kujua basi kabla ya yote jina lako, yani ujitambulishe jina lako wa kujua angalau basi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Milo Deus Sabuni. Nimezaliwa katika familia ya kipagani kabisa sio mjua Mungu, lakini nilipoanza maisha yangu ya utafutaji katika safari za hapa na hapa, kwanza nilijihusisha sana na mambo ya madawa nikiwa mganga wa kienyeji. Sasa kulingana nilipotafuta sana yale madawa, yale majini niliyokuwa nayo ndiyo yalinilazimisha kwamba sasa nenda kasilimu, nenda msikitini. Kwa hiyo hicho ndio kinifanya nisilimu na kuitwa Rajabu.
Yaani kabla ya kuwa Sabuni ulikuwa mganga
Sabuni ni jina la ukoo. Hasa mimi naitwa Milo Deus Sabuni.
la ukoo. Ulipoingia kwenye Uislamu kasilimu ukaitwa Rajabu.
Nikaitwa Rajabu, nikaitwa Rajabu.
Sasa umezungumzia habari za majini. Kuna watu ambao hata sasa ikija swala la majini kabisa hawana uhakika kuwa majini yapo. Je, ni kweli majini yako kabisa?
Majini yapo.
Yaani majini yana exist.
Aha, jini linakujaga kwa namna ya kimwili, lazima lichukue mwili. Linaweza likaja kwa mwili wa paka, linaweza kuja kwa mwili wa mbwa, linaweza kuja kwa mwili wa dada yako, linaweza kuja kwa mwili wa kaka yako. Mfano, jini ambalo mimi nilianza kumiliki ni jini kahaba. Lilinipa Mashali TV. Ukitaka kulala nalo siku hiyo, vitambaa vyake, vitu vyake unaviweka kwenye mchago hivi, alafu sishiriki na mke wako. Kwa hiyo usiku litakapokuja litakuja kwa sura ya mama yako ama sura ya dada yako ama sura ya jirani, na unaamka kabisa umeshatenda nalo na kweli mbegu zinaonekana asubuhi yake. Kwa hiyo lenyewe ili lifanye kazi linakuja kwa hiyo majini yapo, ili yatumike na wanadamu lazima livae mwili.
Yaani lazima yabadilishwe kabisa.
Lazima livae mwili.
Na ilikuwaje hadi ukajikutana umeingia tayari kwenye uganga na kuyatumia majini? Je, kuna mtu alikushirikisha au ilikuwaje? Maana tunaamini kila sekta lazima pawe na mtu ambaye amekuhusisha, alafu na wewe baadaye ukavutiwa ndio ukaingia ndani. Je, ilikuwaje upande wako?
Uganga uko karibia kama aina tatu za uganga.
Yeah.
Kuna uganga ule wa mizimu kama chimbuko, unaitwa kabisa na mizimu. Mimi niliitwa na mzimu baada ya nguvu za kiume kuisha. Nilipoenda kwa wataalamu wakaniambia kwamba kwa sababu nilishaiacha asili, kwa sababu nilishawaacha, kwa sababu nimeshaacha kazi yao. Unaona, kwa hiyo kuna uganga wa kuitwa chimbuko kabisa la mizimu.
Yaani inakuwa natural.
Na
Yaani unaitwa tu na sio kwamba ulihusishwa na mtu.
unaitwa, unaweza ukapata malazi mengi sana, kumbe nilikuwa ni chanzo. Aidha familia yako inaweza ikapata malazi sana, ama wewe ukapata ziki nyingi sana. Sasa utakapoenda kufanya utatuzi sasa, au utakutana na marafiki zako kwamba nenda kaangalie sehemu. Sasa utakuta sasa wale wataalamu sasa wanakwambia matatizo haya katika mwili wako ama katika familia yako ama katika jambo fulani yanawasababishwa na mizimu ya kwenu umeshashindwa kuitendea kazi. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nilishindwa kuitendea kazi, ndio sasa nikapata ziki kwenye mwili wangu, nguvu za kiume na vitu vingine. Nilipoenda kwa wataalamu nikamwambia sasa, wewe umetoka kwenye chimbuko la uganga na sasa unataka sasa utumike kama babu yako walipotumika.
Babu zako.
Kwanza nizungumze neno mzimu ni aina ya kwanza ni ile ya chimbuko.
Ungemalizia kwanza aina za yeah.
Aina ya pili ni ile ya kwenda kununua.
Yaani unauza uganga.
Naenda kununua uganga ili utibu. Unaona? Aina ya tatu ni ile ya utapeli. Yaani mtu sio mganga lakini anaweza.
Matapeli. Lakini anaigiza kama mganga.
Sasa uganga wote lazima ushirikiane na jini, kwa sababu neno mzimu ni jini lililotumika na babu yako. Neno mzimu ni jini lililotumika na babu yako, kwa sababu jini ni roho. Babu alipokufa, si ndio, linakosa mahali pa kukaa, linaangalia sasa nani mpendwa katika ukoo wa nani wa huyo babu.
Samahani sikukatishe kwanza. Yaani kila familia hapo zamani wakati mababu zetu, kila familia lazima pawe na jini ambaye alifanya kazi na mababu zetu huko nyuma.
Naam, naam, lazima lazima kabisa.
Yaani hiyo ni lazima kabisa. Sawa, endelea sasa.
Unaona? Kwa hiyo sasa jini ni jini, nani, na mzimu ni jini lililotumika na babu. Baada ya kuondoka babu, si ndio, linakosa mahali pa kwenda, linabaki wazi, linaangalia ni nani ambaye litamteua
Katika hiyo familia
katika hiyo familia. Litamwonyesha sasa babu atakuwa anakuja kwa njia ya ndoto, unaona, ni lenyewe. Alafu babu anakuelekeza namna utakavyotenda. Hata wakati wa kuchimba dawa, mgonjwa amekuja, si ndio? Yule babu anajitokeza kwa sura, lile jini linajitokeza kwa sura ya babu, na anakwambia kwamba huyo mtu amekuja, inatakiwa ukachukue dawa hii na hii na hii na hii.
unamuona live kabisa.
Kwa hiyo unakuwa hata ukiamka wala uwezo ukasahau, hata kama kuna hatari kule mbele, si ndio? Unapewa taarifa, kesho kutakuwa na hatari hivi na hivi, ni usipite. Kwa hiyo ndio maana ya neno mzimu ni jini lililotumika
Na babu zetu hapo awali.
Na babu
Alafu linarudi nachagua mtu katika familia linafanya kazi naye.
Na
Yaani kwanza kiuhalisia majini yapo na yanafanya kazi.
Majini yapo na yanafanya kazi. Na kwanza ukiangalia majina 99 ya Allah Subhana wa Ta'ala ni makundi 99 ya majini.
Hiyo si ni kitabu hicho.
Na ni makundi 99 Ya Allah.
Lakini ni makundi ya Allah.
Anaposema majina 99 ya Allah, hayo huwa ni makundi 99 ya majini.
Okay.
Unapozungumza Maimuna ni kundi, Abdulkadiri ni kundi, Sharifu ni kundi. Unaona, kwa hiyo ni makundi. Kwa hiyo sasa baada ya kutumika kwa uganga kwa muda wa miaka 2 sikuwa ninamjua Yesu Kristo.
Okay.
Kilichosababisha unaweza ukaota ndoto chafu sana usiku, lakini ukataja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu halafu naamka. Sasa unauliza hii Yesu inakujaje? Kwa sababu Yesu kwa dini ya Kiislamu inamtambua kama mtume wa kawaida ama nabii wa kawaida, Na kulitaja lile jina la Yesu kwenye muhadhara wa Waislamu ni najisi.
Na wala haitumiki sana hilo jina. Waislamu kama kitu haramu,
Unaona, kwa hiyo ikafika wakati nikapata neema hii ya kumpokea Yesu.
Okay, turudi nyuma kidogo. Mtumishi wa Mungu Sabuni. Kabla hujasilimu na kuingia katika Uislamu ambao kwa sasa haupo tena ndani, ulikuwa mganga, ulikuwa unamiliki majini, ulikuwa unafanya ibada za mababu za huko zamani. Sasa ilikuwaje mpaka ukawacha Uislamu hali ya kuwa kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu Muislamu anaruhusiwa am ana uwezo wa kumiliki majini? Je, katika Uislamu ulikuwa na uhuru wa kumiliki majini au ni uongo tu watu wanaopandikizia?
Kumiliki majini uwezo huo upo.
Katika dini ya Uislamu
Upo.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa. Kwa sababu gani unalimiliki? Ukishalikubali masharti ya lenyewe ndio unaweza kuliagiza popote liende, ila usipolikubalia masharti wala huwezi.
Mbona sasa baadhi ya mashehe ni wachache tu sana ndio wanakubali hilo kama majini katika Uislamu yapo. Hapa kwetu katika nchi ya Tanzania kuna shehe maarufu anaitwa Dr. Sule. Dr. Sule yeye akiingia kwenye media zake huwa anadhibitisha kuwa majini yapo katika Uislamu na yanafanya kazi. Lakini nakumbuka katika miezi iliyopita hapo mbele katika nchi ya Kongo kuna mmoja anaitwa Shehe Upanga wa Radi. Nadhani hata hapa Tanzania wanamjua, baadhi ya watu wanamfahamia. Nilizungumza naye, yeye akaniambia kwa katika Uislamu hakuna majini, lakini ni uongo tu ambao watu wamepandikiza kwa chuki yao kibinafsi dhidi ya dini ya Allah. Je, kumiliki majini katika Uislamu ni viwango au ni mtu ndo mwenyewe unaamua tu?
Sio kuamua. Kuna majini aina kama mbili. Kuna majini kama chimbuko la ukoo. Kuna majini ya kununua. Kuna majini ya kununua, unaenda kulinunua jini. Kuna jini kama chimbuko. Unaona? Na siku zote shehe yoyote duniani hawezi akamiliki msikiti pasipo majini.
Yani hii kwanza ambayo nazungumza hapa katika Uislamu ni uhalisia.
Ni uhalisia.
Yani hawezi simamia msikiti na hauna majini.
Hawezi.
Yani hapa nyuma yetu kwenye sento hapo kuna msikiti hapo. Hiyo inamaanisha kuwa shehe ambaye anasimamia huu msikiti hapo anamiliki majini.
Shehe yoyote
katika Uislamu.
Shehe yoyote anayemiliki majini, anayemiliki msikiti lazima awe na majini.
Yaani katika Uislamu hiyo ni lazima,
Hiyo ni lazima. Hata Muislamu yoyote anayeswali na anayeshika dini ya Uislamu lazima ana majini, kwa sababu ile dini ni ya majini. Ni wengi sana tumewaona sisi kwetu. Kuna watu wa Nyafesa, ukianza kutafuta dawa sana kwa ajili ya maendeleo, jini ndio utampata kule. Yeye ndo atakaye kulazimisha jini nenda. Hujawahi kuona ndugu, hujawahi kuona watu wanaugua, wanafanya matatizo ama wanafanya kitu fulani, alafu jini ndo linamwambia usiende kanisa lile, usiende kwa warokole. Sisi wale wa Pentecoste tunaita warokole, nenda kwa msikiti, huwa ipo, au uende kwa Katoliki
ndio dini linamwamuru.
au uende kwa Wasabato. Jini inaweza ikachagua hizi, nenda kwa Wasabato, nenda kwa Waislamu, waende Katoliki.
Mbona sasa katika dini ya yetu sisi wa Kristo ambao hatuamini katika dini ya Muhammad Uislamu, huwa inapokuja swala la matatizo mara nyingi sana tunamlilia Mungu, tunafunga, tunaomba. Yaani katika Uislamu hawaamini kuwa Mungu anafanya kazi hadi mpaka wakayakimbilia majini kutafuta suluhu ya tatizo zao.
Hebu rudia ni ili kabla ni
Sisi katika dini ya Ukristo huwa tunapopatwa na matatizo tunakimbia kumlilia Mungu. Kama hatuyawezi, tunafanya maombi, tunamuonesha Mungu shida zetu. Sasa katika dini ya Uislamu hawaamini kuwa Mungu ana uwezo wa kufanya, wa kutenda, ya kuleta suluhisho ya matatizo, mpaka watumie majini kwa kutafuta suluhu wenyewe.
Aha. Kila utawala una taratibu na sheria zake. Iblisi alipomuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa taratibu za kuishi pamoja na waja wake watakaomfuata. Ni kama Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, si ndio? Alikuja na taratibu zake, wafasi wake watakavyofanyeje. Kwa hiyo na Waislamu kutoenda kutafuta msaada kwa Mungu aliye hai, wao wanaenda kwa wataalamu.
Watakaomfuata.
Hizo ni taratibu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopokea na kuwapea wale watu. Kwanza, kwa nini nazungumza hivyo? Una Qur'ani ni kitabu cha majini.
Qur'ani,
Kitabu cha majini. Kwa sababu ya
kitabu cha majini, mbona kinatumika kuongoza watu katika dini ya Uislamu sasa?
aha. Kwa Biblia hata pepo na yeye anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa sababu gani? Ninazo sababu. Ninazo sababu moja ninayoweza kusema hata kama kuna shehe yoyote anaweza akanijibu. Wakati tunafanya, kuna sababu mbili. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Yasini, ndio wanazoweza kusomea dua mtu akafa, na wanafunga kabisa na mtu akafa.
Na mtu akafa kabisa. Yaani wakitaka kumuua mtu katika Uislamu
Hiyo inaitwa Yasini. Nafunga siku 7 nikisoma aya katika vile vitabu, mtu anaweza kazurika kabisa, kwa sababu linaloua ni lile pepo lililo ndani ya aya ndio linaenda kutengeneza mambo.
na yani hapo sio Mungu ataua, lakini ni yale majini wanayo.
Ni lile pepo, kwa sababu nimelikubalia, ndio linaloenda kufanya hiyo kazi. Jambo la pili, Korani ndio tulikuwa tunatumia kufanya lamuli. Mtu anaweza ndio yako ndani ya Biblia, ndio ati ndani ya Korani.
La Mungu si ni mambo ya kiganga.
Unaona? Hiyo nimekosea useme kwa sababu Biblia imekaa sana sasa hivi. Unaona, kwa hiyo tulikuwa mtu akija, si ndio, sawa sana namna jini limetaka. Anaweza akaja na mahindi, unaiweka kwenye aya ya Korani moja, tayari unaamusha lile pepo, unazungumza. Anaweza akaja na panzi, anaweza akaja na mnyaa, unaweka, unafungua ile aya, unasoma, na mtu tayari lile pepo linampa shida yake tayari.
I say, yani katika Uislamu ni ushetani mtupu.
Ni ushetani mtupu.
Sasa mbona Uislamu kwa kuangalia una wafuasi wengi? Yaani hao watu hawaoni haya mambo yanayotendeka katika Uislamu. Au kuna wengine ambao hizo level bado hawajafika?
Aha.
Kuwa Uislamu kuwa na wafuasi wengi kuna sababu kama mbili. Moja, Mtume alitumia kuoa wanawake wanne ili kutengeneza wafuasi wengi. Jambo la pili, Uislamu unatumia fedha nyingi sana, ile misaada, na ndio maana ukiangalia sasa kwenye ulimwengu shirika Qatar ile Airways ile, si ndio? Ndio maana Muislamu sasa anatengeneza kusponsor mashirika na mashirika na mashirika, si ndio? Na anaposponsor hayo mashirika, si ndio, anamfanya mtu yeyote anayeweza kumsaidia lazima awe Muislamu. Mimi nimekuwa na rafiki zangu watatu tulikuwa tukihubiria mtaani. Hawa marafiki zangu tulikuwa tukihubiri, tukitoka kuhubiri tunaenda kwa jamaa mmoja kwa anauza kahawa, si ndio? Tunaenda kupumzika kupata tangawizi. Sasa kwenye ile sehemu kulikuwa na tajiri mmoja anaitwa SKK SKS, alikuwa ni tajiri sana hapo maeneo ya Buswelu Mwanza mjini. Sasa tulikuwa tukikutana naye pale, tunaanza kujadili habari za neno la Mungu na yeye anazungumza kwa habari ya Qur'ani. Lakini tulikuwa tukitoka pale, tukitaka kuondoka tu, kila mtu anapewa 5,000 5,000. Unaona? Sasa ilikuja kufikia wakati wenzangu sasa, wenzako safi kabisa. Wale wenzangu walijikuta zile fedha zimewavuta na wakapewa kusimamia miradi yake. Kwa hiyo Muislamu anatumia njia mbili hasa kuvuta wengi. Na nawaambiaga katika miaka 100 ijayo nchi yetu ya Tanzania itakuwa ni nchi ya Kiislamu. Kwa sababu Muislamu anatumia njia mbili hizi kuu sana. Kwanza anatumia kuoa wanawake wengi. Jambo la pili anatumia sponsor kusaidia watu. Na watu wa asilimia nyingi wanaangalia sana mambo ya nje. Kwa hiyo hicho lakini hata hivyo ukiangalia kwenye historia, nchi ya Zanzibar ndo nchi iliyoanzisha Ukristo Tanzania.
Yaani Ukristo hapa Tanzania ulianzia Zanzibar.
Umeanzia nani Zanzibar. Lakini sasa hivi hebu angalia Ukristo upo. Twende hata kwenye mataifa ya Mashariki. Kipindi cha Paulo, Ugiriki ilikuwa ni nchi ya Kikristo.
Ugiriki ilikuwa ni nchi ya Kikristo.
Na halafu twende tena, haya nchi gani hii nyingine, nchi gani hii Ugiriki na nchi gani hii hata nchi gani Ugiriki, na hii hapa inaitwaje ile Korinto
Korinto. Kwa sasa inaitwaje?
ile wa Korinto inaitwa inaitwaje Ugiriki Korinto, inaitwaje sasa hivi hiyo nchi?
Yeah, kama umesahau pita tu.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia nchi zote ambazo kipindi cha Paulo zilikuwa nchi za Kikristo, kwa sasa ni nchi za Kiislamu. Ni kwa sababu wanatumia kusponsor, kusaidia hiyo ndo njia nyingi sana inayosaidia kuwa na wafuasi wengi.
Haya, yani hii kama Uislamu unaendelea kukua kwa kasi, sababu kwanza wanaruhusu kwa wanawake wanne, na unasema kuwa wanatumia misaada sponsor mbalimbali, yani wanavuta watu kupitia hela zao.
Hiyo ni moja. Na
Na kipi kilifanya ukaacha sasa dini ya Kiislamu hadi leo ukakuwa Mkristo?
baada ya kuanza kufanya uganga wa kupiga mifalaki, siku moja nilipata ndoto
Bado uko katika Uislamu hapo?
ya tena, nina kilinge changu hapo
Yaani ulikuwa unafanya uganga na ushasilimu tayari.
na
Yaani usilimu ukaendelea kuwa mganga tu.
nikiwa Muislamu nafanya uganga na natumia Qur'ani.
Na walikupokea hivyo hivyo.
Kwa sababu Uislamu Qur'ani imeruhusu uganga.
Maana sisi katika Ukristo mganga akiamua kumfuata Yesu, yani kwanza anaacha, anachoma kila kitu kabisa.
Anachoma kila kitu, vyangu vilichomwa, kila kitu vyote.
Lakini wewe ukasilimu na bado ukaendelea kuwa mganga.
Na
Sasa ilikuwaje mpaka ukaacha sasa Uislamu?
aha. Sasa kuna siku moja nilipata ndoto moja. Ndoto hiyo nilikuwa na mwanamke mmoja, nilikuwa katika safari yangu nikakutana na mwanamke mmoja. Mimi nilikuwa napenda sana wake za watu, tena watu wenye hadhi za juu. Sasa Kwa zama hizo za uganga na.
Kwa zama hizo.
Sasa nikakutana mke wa mtu, nikawa nimefanya naye nani ya kwamba tukatembee tendo la ndoa. Nikienda kutafuta sehemu nakuta watu. Tunatafuta kwenye vichaka tunakuta watu. Tukitafuta eneo tukajikuta sasa mimi na yule mwanamke tumeingia kwenye eneo la jumba kubwa sana. Alafu watu wote walikuwa na mavazi meupe. Na sisi tukaanza kuinama, tunafanyeje?
Mnashuhudu
Nainama. Sasa hii ni kitu gani? Ni tofauti na namna ya Uislamu tunavyoinama. Unaona? Nikajua hili jambo ni jambo gani hili? Unaona, ilikuwa ni kanisani. Unaona? Basi asikujali sana. Mara ya pili tena nikawa nimepata ndoto nikiwa na rafiki yangu. Maana kipindi hicho sasa nilikuwa nataka kwenda kuongeza uganga.
Nilikuwa nataka uzidishe level za uganga.
Nikachukue jini moja, kuna uganga mmoja unaitwa wa kifaru, uganga wa kifaru.
Wa kifaru.
Ule uganga unauzwa kwa hapa ni kama 600,000 za Kitanzania. Unaitwa kifaru.
Ndio unanunua?
Unanunua ile jini likitaka kuja kutufanya kutatua tatizo la mtu. Mnazima taa zote usiku. Linaanza, mnaliita, linakuja kwa kengele. Kelele. Sasa yule mteja anaanza kulisemesha. Kwa hiyo kama nataka yule adui yake akauawe, linakupa, linakwambia toa kiasi fulani, nipe masaa. Litakuja kama limemuua, litakuja na harufu chafu sana ndani kama mavi fulani hivi, linakujulisha tayari huyo mtu kula atakuwa amekufa kwa ajali au kwa namna fulani.
Sana kwa nini hamkuyatumia ili mpate pesa, fedha angalau?
Sasa kipindi hicho sasa nilitaka sasa kwenda kununua. Nimenunuza kiwanja changu, si ndio? Nilikuwa nataka sasa kwenda
uza kiwanja chako ili umiliki jini kubwa.
Yaani lengo mimi ni kuwa tajiri.
Sasa unaona siku kwetu Kongo tunasema yani ukauzisha nafasi yako ili ununue jini. Yaani ukauza nyumba yako ili ununue jini.
Lengo mimi ilikuwa ni kupata niwe tajiri. Kwa sababu mke niliyekuwa naye kulingana na umaskini wangu sana, mama yake na mke wangu alikuwa ni Muislamu, mpaka ni sasa ni Muislamu, mpaka sasa ni mganga. Alinitesa sana kuhusiana na mke wake na mtoto wake.
Wale alikuwa anaishi kwake?
Nami nilikuwa naishi sehemu yale mateso kwamba sina kitu, sina hiki, Sina hiki, sina hiki.
Alikuwa anakuzihaki sana.
Kwa hiyo nikaamua nami sasa nami nimiliki fedha. Basi kwa hiyo siku moja nikiwa katika safari na rafiki yangu, hiyo ni ndoto ya pili. Wakati sasa tuna process sasa za kwenda kwa yule mganga Tabora, tukanunua lile jini linaloitwa kifaru, si ndio? Usiku yake nikaota nimeenda niko naye yule rafiki yangu, tunaenda, ghafla tukakutana na gari
njiani hapo.
Njiani.
Kwenye ndoto sasa.
Ina watu wengi sana. Lakini hiyo gari inaenda kwa mganga mmoja, mama mmoja ana titi hili. Lakini yule mama ana eneo kubwa sana. Lakini mle ndani kuna mbwa wengi sana.
Kwenye ndoto sasa.
Kwenye ndoto.
Mwanamke ana titi moja, yani ana ziwa moja.
Ni mganga la ziwa hili. Lakini ametengeneza wigo mkubwa, fence kubwa sana. Lakini ndani kuna mbwa wengi sana. Unaona, yule mtu, yule mganga ulikuwa ukifanya naye masharti kwenye ndoto sasa. Ukiyashindwa unauawa. Si ndio? Au wale mbwa wanakula. Sasa wakati tunaenda na rafiki yangu, gari ikajitokeza. Tena yule rafiki yangu ni mtoto wa mchungaji. Kipindi mimi sijaamini, ile nilikuwa mmoja wa wateja wangu. Unaona? Sasa wakati tunasafiri hivi gari kaja. Wakati tunatembea kaja, yeye hiyo gari ya yule mganga ni kama pick up ikiwa na watu wengi. Yeye akapanda, mimi akaniacha. Unaona? Na mpaka sasa baada ya kuamini yeye aliendelea na mambo yake. Basi tukaendelea. Sasa ikafika kipindi nikiwaona watoto wangu, naendelea na uganga, nikiwaona watoto wangu moyo wangu natengeneza maumivu.
Kwenye ndoto tu. Hapo sharudia sasa, ndoto ilishapita.
Unaona? Tumekaribia sasa kwenda. Basi baada ya siku, ilikuwa ni kama saa 9 niliangalia kwenye saa. Baada ya siku nikasikia sauti, Milo, Ukifa utaenda wapi? Kuja kuangalia muda ni saa 9 usiku. Nikaanza kulia.
Ilikuwa kwenye ndoto, ilikuwa live kabisa.
Kwenye ndoto. Kwenye ndoto.
Yeah.
Milo, ukifa utaenda wapi? Nikaamka usiku.
Ilikuwa swali.
Nikaamka ule usiku kwanza natetemeka afu nalia. Ikabidi nichukue sasa vifaa vyangu vya uganga.
Yeah.
Kavaa kanzu yangu hii nimeinunua tu baada ya kuwa mchungaji. Lakini zingine zote nilichoma ambazo zilikuwa ni direction ya mizimu.
Ilikuwa yeah.
Unaona, kwa hiyo kuna mavazi mengine ni direction ya nini?
Yaani ilikuwa navaa lakini hayakuwa ya kawaida. Yeah.
Hili ninunua tu kwa sababu na sipendi sana kuvaa kukaa nyumbani nilikuwa nimevaa suruali suruali.
Ni vazi.
Na basi baada ya hapo nikachukua vitu vyangu sasa nikaenda kwenye madhabahu yangu.
Yeah.
Kwenye kilinge changu nikaanza sasa kuomba subhana Allah subhana wa taala. Simtaji tena Yesu anisaidie.
Yeah. Hapo bado Muislamu.
Hapo Muislamu naagua.
Yeah.
Unaona? Nikaa natetemeka naomba. Basi nikatoa pale. Kesho yake tena nilipolala, Milo, ukifa utaenda wapi? Nikaamka tena nikaanza kumuomba huyo nani Allah subhanahu wa ta'ala, nimevaa na kila kitu vile kitu vyake.
Halo.
Kwa sababu kwenye uganga lazima kuwe na mavazi ya majini na mavazi ya mizimu, ya mila na desturi. Unaona? Basi na hivyo nikafanya vile vile. Siku ya tatu tena nikaambiwa, Milo, ukifa utaenda wapi?
Siku tatu za kufuatana kabisa.
Nilikuwa moyo wangu na huzuni nyingi sana. Huzuni nyingi sana, huzuni nyingi sana. Basi nikaendelea, sikujali sana, nikaendelea tu na mambo yangu. Sasa ikafika kipindi kulikuwa na mchungaji rafiki yangu mmoja alikuwa anakuja kushona viatu kwa duka yangu.
Yeah.
Sasa wengine walikuwa wanakuja pale wakiwa na mapepo, ni wanaweza kuanguka pale. Kwa hiyo amenishuhudia sana kwa habari ya wokovu, nami sikujali.
Yeah.
Nikamuuliza, mnasemaga sala ya toba ni nini? Akanielekeza huyo mtu, sala ya toba ni hivi na hivi na hivi. Sasa baada ya siku chache wakaja kwetu hapo mashahidi wa Jehova.
Yeah.
Wakaja pale kujaribu kunielekeza namna ya injili inavyotakiwa, wakanipa na kitabu kidogo. Nilikuwa msoma magazeti sana.
Yeah.
Nikaona akipitia ule usiku, si ndio?
Yeah.
Hapo bado naagua. Nikikipitia kile kitabu napata usingizi sana. Siku moja sasa mzungu hao mashahidi wa Jehova wakaja Jumamosi moja wapo, akaniambia twende kanisani Jumapili asubuhi, wakanipitia.
Yeah.
Nikachukua familia yangu, bado naagua.
Bado Muislamu na mwaguzi kabisa.
Na swali langu lilikuwa ni hivi, kila nikikutana na mtumishi yoyote wa Mungu, hawa wa Kristo, kama Mungu yupo, kwa nini ana maelekezo aina mbili, Wakristo na Waislamu?
Yeah.
Nilikuwa nawaulizaga sana. Basi tukaenda hiyo Jumapili na familia yangu, tumevua sasa hii nini, tukaweka nyumbani. Tukawakuta mashahidi wa Jehova wako kwa ibada, wanaangalia kwa TV.
Yeah.
Wanaangalia kwa TV pale. Ikabidi sasa mimi walikuwa na tablet, wengine wanabonyeza, wanaangalia afu wanapiga makofi, wanaangalia kwa TV.
Yeah.
Nikaona ibada gani hii? Nikatoroka mimi na familia yangu, nikamwambia mke
Tuondoke.
na watoto tukafanyeje? Basi ikabidi sasa nimwambie yule mtumishi aliyekuwa anashona viatu kwamba nipeleke kwa mchungaji wako.
Yeah. Yeah.
Unaona? Basi akawa amenipeleka. Tukazungumuza nyingi sana, tukazungumuza, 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 tukazungumuza. Mwishowe sasa akaniambia, fata vitu vyako vyote. Wewe sasa umempokea nani? Yesu.
Mpokea Yesu.
Nikafata sasa vitu vyote, ila nikaviacha baadhi. Kulikuwa na dawa moja ya chuma ulete, hela ya chuma ulete. Chuma ulete unaifahamu?
La kufanulia watu.
Ni ile dawa ya kwenda kuchukua hela.
Za mtu.
Si ndio? Ni ile dawa ya kuchukua hela.
Unaona, sasa kuna namna ilikuwa inatengenezwa na kuwa na hela. Ile hela, si ndio, naweza nikaja kwa duka yako nikanunua kitu, ile hela inabaki. Mimi nikirudi kuchukua chenji, hasa tunakuja ile asubuhi kabla hujapata chenji, unampea huyo mtu alafu sichukue chenji, si ndio? Ila wakati unakuja kuchukua jioni, zile hela zinakuja jumla na ile hela yeah.
Yaani na hizo dawa zipo kabisa zinafanya kazi.
Na zipo zinafanya kazi. Unaona, nikawa nimeacha hiyo, nikaacha na vitu vingine ambavyo si uwezo kuvifahamu kwa lugha ya hapa. Unaona, basi nikapeleka vitu vyote. Sasa wakati vinachomwa, mganga wangu mkuu, huwa kuna mganga, lazima mganga lazima awe na mganga wake mkuu.
Yeah, naye ana mganga wake mkuu.
Na akaniambia kwamba sabuni umefanya nini?
Sauti yake sasa.
Akanipigia simu, utakufa ya.
Yaani alijua huko huko.
Nikajifikiria inakuwaje. Kwa hiyo kwamba utakufa maskini, umefanya nini?
Hakwambiaje sasa?
Kwa vimechomwa kila kitu, kila kitu, kila kitu, vitabu hivi, Korani imechomwa, na madawa yote kila kitu, kila kitu. Sema tu kipindi kile sikuwa na nani na simu ya, lakini kuna baadhi ya picha nitakuonyesha kama kwenye nani hapa, nitakuonyesha baadhi ya nani ambayo niliyokuwa nayo.
Chukua hata picha. Una picha sasa, una picha hapo. Utanitumia baadaye.
Nitakutumia baadaye. Basi baada ya hapo sasa nikawa sasa nimekuwa mshirika sasa wa kanisani pale, na kanisa lilikuwa linaanza anza. Tukaendelea, ndoto zikawa zinakuja zinakuja, nikaambiwa ni sali ile sala ya Bwana ile Baba yetu, tulikuwa
Yeah.
tukitaka kulala tunasali hiyo. Nikapewa Biblia, nikawa mtu wa kusoma sasa, mtu wa kusoma wa kusoma.
Yeah.
Baada ya siku chache mzee wa kanisa ile akafa.
Yaani akafa kabisa.
Alipokufa mimi sasa kama mtu sasa ambaye nimekuwa kijana kwa kanisa, tunaenda kumuosha sasa. Wakati tunakaribia tunamuona hivi, alikuwa amejinyea, mkimgeuza hivi na hivi, mkigeuza na hivi na hivi, ikaja akili. Nilikuwa naambiwa ukifa mila, ukifa utaenda wapi? Kumbe watu wakifa inakuwa hivi. Ingawa tulikuwa tunaweza kuwa kama mtu umemuagua na jini likataka ukamuondolea mikosi kwenye makaburi, unaweza kufanyeje? Unaona? Basi baada ya hapo kama macho yangu ya ufahamu wangu katoweka, nikaonyeshwa mahali wanakoenda wale wasiomwamini Yesu.
Yeah. Wakifa.
Ya, naonyeshwa hivi na mwili wake nauona hapa, ila mimi akili yangu kama ilitoka ya ikahamishwa.
Imehamishwa hivi.
Nikaona mahali wale ambao hawajamwamini Yesu wanakwenda na wale waliomwamini Yesu wanakwenda.
Wanakwenda.
Neno likaja kwa wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, si ndio? Nikapewa hilo andiko na kuifahamu kweli ya Mungu. Wakirudi hali yao inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo hilo neno ndilo linalihusu katika maisha yangu. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza maisha sasa ya Ukristo, kufuatilia Biblia, kufuatilia Biblia, kufuatilia Biblia na hadi sasa.
Na hadi sasa.
Ila nilifilisika, duka, pikipiki, vitu vyote viliisha kwa sababu ule mfumo wa kuingiza pesa ulifanyeje?
Maana uagui tena. Uliisha.
Kwa niliingia kwenye ziki nyingi sana, vitu viliisha.
Yaani kama vile kaanzia kwenye zero.
Nikaanzia kwenye zero. Kwa hiyo mpaka Mungu sasa akaniita kwenye uchungaji, na kwa hiyo kwenye uchungaji nikaingia kwenye madhehebu, ingawa yenyewe yamekuwa kama sehemu fulani, ila kadri nilivyokuwa nasoma zaidi, mwisho nikakutana na ujumbe, na leo hii namhubiri Yesu aliye hai, na hubiri Injili ya Yesu na mitume wake ambayo sasa mpaka sasa naihubiri.
Yeah. Okay, sasa swali ni moja. Wakati ulipoamua kabisa kuacha Uislamu na kuchoma hivyo vitu vya kuaguzia, hapakuwa na marudilio, labda jini zikakufuata, hao wenzako wakikupiga vita, hapakuwa na vita yoyote kabisa?
Vitu vyote. Aha. Vita vilikuwepo vingi sana. Kwa mfano wale watu tulikuwa tunakunywa nao pombe wanaweza wakapita nayo pale kwa kwako.
Pia wale ulikuwa unawaagua wanakwambia tena tuna shida na hii wale wanawake wa nje wanaweza tena wakahitaji mambo ya nani. Kwa hiyo vita vilikuwepo, miradi iligoma, unaona. Kwa hiyo vita ilikuwepo, na pia nyimbo zile za majini na nyimbo zile za mila na desturi zilikuwa zinaweza kunijia, unaona. Lakini kwa namna ambayo nilijifunza, zikinijia na zibadili kuwa kwa mujibu wa Yesu, napachika Yesu kwenye, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwa zinanijilia, na hata ndoto zingine za uganga zinanijilia, kwa sababu nafsi ilikuwa imekamata yale.
Yeah. Yeah, ilikuwa imezama kabisa katika Uislamu na majini.
Kwa hiyo kadiri ya siku sasa tuliendelea, tuliendelea, tuliendelea. Nikawa mtu wa kuomba sana hata peke yangu na kusoma sana. Ndio sasa siku moja nikaijiwa na Roho wa Bwana sasa. Nikiwa peke yangu mida ya saa 6 usiku, nipo kwenye hema ya kukusanyikia, nikaijiliwa sasa. Na nilipoijiliwa ndio sasa nikawa natamani kuhubiri sana. Wanatamani kuhubiri sana, kuhubiri sana.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, na mara nyingi sana kwa kutizama tu hao wanaojiita waganga, mara nyingi ukiwaangalia wana maisha duni sana. Yaani ilikuwa ni sijui kama kwa sasa ndo mambo yamebadilika, lakini kwa zama zilizopita huko mtu akiwa mganga, hawa watu wa kuagua, uaguzi, kuvunja manazi na kadhalika, ni watu ambao walikuwa na maisha magumu kwa kuwatizama, lakini unaambiwa kuwa ndio watu wanapea wengine utajiri. Sasa kwa nini hizo zama hamkuwa mnatumia majini ili ninyi mpate utajiri wa ghafla, mtajirike kivile?
Aha.
Sasa kwa nini
Iko hivi, waganga wa zamani walikuwa wanaagua kusaidia watu, haki zao hazikuwa kwenye mali. Unaona, walikuwa wanaagua kwa ajili ya kutafuta mali. Si kwa kutafuta mali, walikuwa wanafanya kama kusaidia watu. Unaona, na ndio maana walikuwa duni, si ndio? Kwa hiyo lakini pia hawakuwa duni kivile, hapana. Unaona, lakini baadhi ya vitu walikuwa navyo, ila hasa kabisa wao walikuwa wanasaidia watu tofauti na sasa. Alafu pia hata kwa kipindi cha zamani sana, hata kipindi cha babu na mababu zetu, watu walikuwa wachache sana. Ni kama tunaona watumishi wa zamani wa Mungu tulikuwa tunawaona, hata anaweza kuwa na viraka kwenye makalio, anaweza kukosa kila kitu kwa sababu ya watu walikuwa wachache sana.
hizo huduma zikuwepo?
Kwa hiyo asilimia nyingi huduma hazikuwepo.
Ya, achia kwa kwenda kumalizia kipindi cha kwetu, una ushauri gani wa kushauri Muislamu yeyote ambaye bado yupo katika Uislamu ili amjie Kristo basi, ambaye hajampokea Yesu, una ushauri gani wa kumpa? Yaani toa ushauri kwa Waislamu wote ambao wanatutizama.
Mimi naweza kuzungumza hivi. Hakuna mwanadamu anayeweza kumwokoa mwanadamu mwenzake, isipokuwa tu sisi wahubiri inatakiwa tuzifikishe taarifa hizi kwa Waislamu ili wapate kumrejelea Yesu, wala ambayo amekusudia yeye Mungu. Unaona, aliyokusudia Mungu. Unaona, kwa hiyo unaweza ukashauri ukafanya nini, lakini kama yule hajawa mbegu ya uteuzi, yani ambaye hajachaguliwa tangu asili, unaweza ukapoteza muda. Lakini sisi tunapaswa tuihubiri sana Injili. Kwa mfano, kabla mimi sijamkubali Yesu Kristo, watu walikuwa wananihubiria sana. Tena nikisikia mtu anaimba nyimbo hizo za Kristo, hapa panauma sana, hapa panasikia maumivu. Kwa hiyo walikuwa adui zangu, walikuwa adui kabisa. Lakini ulipofika wakati mimi mwenyewe tu nilitafuta mtumishi aliyekuwa anashona viatu hapo kwa duka yangu na kunipeleka kwa mchungaji wake. Kwa hiyo sisi tuendelee, na mpaka sasa hivi mtumishi huwa anakujaga. Kwa hiyo sisi tusikae kimya kuambia Waislamu Yesu ni Bwana wao, na dini wanayoitumainia sio ya Mungu aliye hai. Asilimia nyingi Uislamu ni dini inayotumiwa na mapepo kuwavuta watu wengi. Mfano ilikuwa ni hivi, unaona kama umekuja kusimika madhabahu yako kama mganga, tulikuwa na sadaka fulani tunaweka kichwa cha kondoo tunaichimba pale watu wanapoweza kuchanjia, tunachimba kichwa cha kondoo tunakifukia, alafu mle ndani tunakuwa tumeshaweka dawa, manake mapepo.
Kichwa cha kondoo. Yeah. Mnakifukia kabisa.
Kadiri itakapoanza kuoza kile kichwa, ndipo watu wataendelea kuwa na magonjwa kwenye mtaa,
Na alafu baadaye wanawajia tena.
na kwa ile pepo ndo linaenda kuambukiza nini, kwa sababu dawa sio mti, dawa huwa ni jini. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndo limekupa product, limetengeneza product ya kufanya. Kwa hiyo kama tu mti huwezi ukamfanyia tu mtu kwamba fu na kafe, hapana, ndani yake huwa ni jini. Kwa hiyo sasa jini ndo linatumika.
Jini linatumika.
Kwa hiyo sasa kadiri funza zinavyokuwa nyingi kwa nani, ndipo sasa watu wazidi kuwa wagonjwa. Kwa hiyo na waombea tu Mungu awasaidie sana Waislamu wapate kumjua Yesu Kristo, maana ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Alafu kuna swala ambalo linanijia akilini. Bila kusahau jumbe wako ni kusema kuwa Waislamu wakuje kwa Bwana Yesu, yani wamwamini Yesu, maana ndiye mwokozi wa maisha yao. Yani bila kumwamini Yesu watausikia ufalme wa mbinguni tu. Kwa nini katika habari za uaguzi, waganga na kadhalika huwa wanyama wanafanya kazi sana? Yani wanyama wanatumika. Wao sema mwanzo kuwa kuna jini wanakuja kwa sura ya wanyama na kadhalika.
Asante sana, asante sana.
Kwa nini wanyama wanafanya kazi sana?
Sasa iko hivi, vitu vyote duniani sio vya Mungu kwa ajili ya Mungu. Unavyoviona wanyama, ndege, miti sio vya Mungu kwa ajili ya Mungu. Vile vitu alipewa mwanadamu, vile vitu aliumbiwa mwanadamu vya kwake. Sasa mwanadamu alipomkosea Mungu pale Edeni, vitu vyote duniani vikahamia kwa Ibilisi, vikawa vya shetani. Kwa hiyo ndio maana anavifanyia matumizi, na ndio maana ili uwe mganga, si ndio, jini litakutaka uwe na njiwa yake. Kama una majini matano, utakuwa kila jini uwe na njiwa. Je, hiyo njiwa jini ameliumba? Kwa sababu shetani, si ndio, alipopata umiliki kwa mwanadamu, vyote vikawa vya kwake. Haya, mzimu, jini itakwambia uwe na kondoo ya namna hii. Je, hiyo kondoo ameipata wapi jini? Aliiumba. Kwa sababu Ibilisi alipata umiliki kutoka kwa viumbe. Haya, nyie babu yako alikuwa anatumia ng'ombe fulani, ukainunue. Haya, kwa hiyo kwa sababu ndio maana vinatumika sana viumbe, hasa wanyama na vitu kwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ameviteka kuwa vya kwake, anaviamuru kuvifanya anavyovitaka.
Kwa kuasi kwa mwanadamu.
Na
Okay, tunashukuru kwa siku ya leo tulikuwa na mchungaji Sabuni na ametoka kujieleza kwa urefu. Anasema kuwa kabla alikuwa ni mganga, yani mwaguzi, afu akaingia katika dini ya Uislamu, akaendelea kufanya uaguzi hata ilipofika muda ambao Yesu alimuita, yani akamuita mwenyewe kwa njia ya ndoto na kadhalika, na baadaye akakuja kuchoma vidubwana vyake vya kuaguzia. Sasa tunashukuru kwa siku ya leo na hatutachoka kabisa, tunaendelea kuwatafutia watumishi mbalimbali na kuwajuza kuhusiana na habari za imani nyingi hapa duniani, lakini tu iwe inaendana na mambo ya Mungu. Endelea kutufuatilia popote pale ulipo kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Yangu kibinafsi, kupata mafundisho ya aina yoyote, andika Amani Frédéric Actus kwenye Facebook, pia kwenye TikTok. Kwenye mtandao wa YouTube tuna chaneli yetu hapo tunarusha mafundisho naitwa EG1 TV, na kwenye TikTok pia andika hivyo hivyo EG1 TV, utapata mafundisho, mijadala na mikutano Ambayo inahubiri Yesu na sio Uislamu. Kwenye Facebook pia ukitaka kujua zaidi andika Apotre Egide Bukavu, kuna mahubiri hapo ambayo inamtangaza Yesu na sio Uislamu. Haya, tukutane kwa video nyingine. Asante sana.